Mungu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu mnaopendwa sana na Baba yangu aliye mbinguni. Hongereni sana kwa majukumu ya kazi ya Mungu ambayo mnaifanya. Na kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Professor Dr. Bishop Kahengela, mkuu wa chuo cha Tanzania University of Spiritual Leadership, chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania, ambacho kinafanya vizuri sana online kwa wale ambao wanapenda kusoma pasipo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unasoma tu kwa njia ya online, mambo yanakuendea vizuri sana. Ni chuo kizuri sana, kinafanya vizuri. Sawa, leo tuna somo ambalo ni moja ya masomo yanayopatikana kwenye chuo chetu hiki cha Tanzania University of Spiritual Leadership. Somo hili linazungumzia jinsi kiongozi wa kiroho anavyotakiwa kuongozwa na Mungu, na zaidi ya yote jinsi unavyoweza kufahamu namna Mungu anavyo kuongoza. Unajua, swala la kuongozwa na Mungu ni swala mtambuka sana. Ni swala mtambuka sana kwa sababu kwanza mtu anayeongozwa na Mungu ni vigumu sana wanadamu kumuelewa. Ni vigumu sana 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 wanadamu kumuelewa. Kwa sababu Biblia inasema njia za Mungu sio njia kama za wanadamu. Na mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu. Kwa hiyo mtu anayeongozwa na Mungu kabisa, wanadamu ni vigumu sana kumuelewa, hasa wale ambao hawajafunzwa namna ya kuongozwa na Mungu. Sasa wakati nafundisha kwenye chuo chetu nini maana ya kuongozwa na Mungu, unajua hii ni point ya msingi sana. Wakati nafundisha nini maana ya kuongozwa na Mungu, niliweka point kadhaa ambazo zote naweza nisiseme hapa, lakini nikakupa angalau kidogo kwamba yani kuongozwa na Mungu ni vile ambavyo unakuwa tayari kupita kwenye njia ambayo Mungu anaamua yeye kukuongoza wewe, sio kwenye njia ambayo wewe unataka kupita ili utimize mapenzi ya Mungu. Yaani kuongozwa na Mungu sio kufanya kitu kwa sababu wewe unataka. Ni kupita kwenye njia ambayo Mungu anakuongoza kwayo ili uweze kwenda mahali fulani. Sasa ile njia haijalishi kwamba inakuwa ni ya kukufurahisha au sio kukufurahisha, kwa sababu kuongozwa maana yake ni kupelekwa, yani ni kufuata hatua za yule ambaye anakuongoza. Kwa hiyo kuongozwa na Mungu maana yake ni kukubaliana tu na ile njia ambayo Mungu anapenda kukupitisha, sio kupenda kupita kwenye njia unayoitaka wewe. Sasa nimetoa mfano wa kibiblia hususan kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 mpaka wa 18. Unaona maandiko yanavyosema kwamba wakati Mungu anaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, Biblia inasema aliwaongoza kwa njia ya mzunguko, akawazungusha, akawazungusha, wakapita njia nyingine ambayo walitazamia wao. Biblia inaposema akawazungusha, anasema pia kwamba kulikuwa na njia ya kufika Kanaani kwa urahisi. Kulikuwa na njia ya kufika Kanaani baada ya siku 11. Lakini Biblia inasema akawazungusha kwa njia ya bara, akawazungusha kwa njia nyingine ambayo walitembea kwa muda wa miaka 40. Sasa nisikilize vizuri, kwa nini Mungu aliwazungusha kwa njia ambayo hawakupenda? Sababu ya kwanza mojawapo Mungu aliitaja pale pale akasema ni kwa sababu kama angewapitisha kwa njia ile ya kufika mapema, wangeweza kukutana na Wafilisti na wangepigwa na kurudi Misri. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili iko kwenye mfumo wa kiufunuo. Sababu ya pili ni kwamba Mungu aliwazungusha kuwapeleka kwenye njia ile ambayo ilikuwa inapita Kwenye bahari ya Shamu. Hiyo njia ya kwanza haikuwa inapita kwenye bahari ya Shamu. Walikuwa tu ni shortcut, wangeweza kufika tu mapema. Baada ya siku 11 wangeweza kufika Kanaani. Lakini ile njia ya mzunguko ilikuwa inazunguka ila inapita kwenye bahari ya Shamu. Kwa hiyo sasa, sababu ambayo Mungu alitumia kuwazungusha wale watu wake, alikuwa anawapeleka kwenye bahari ya Shamu kule, kwa sababu kule ndiko Mungu alikuwa ameshaweka mtego wa kuangamiza adui za Israeli. Sasa hili jambo ni siri kubwa, kwa sababu kuna watu anapoona anacheleweshwa au anapitishwa kwenye hali fulani ambayo anaona inachelewa, hajui kwamba Mungu anamzungusha kuonekana kama vile anamchelewesha, ili Mungu akiwa amesha target kwamba wale maadui ambao wanakufuatilia wewe waingie kwenye 18. Sasa mimi nakuombea leo kwamba hapo unapopitia kwanza usifikiri kwamba Mungu anachelewa, na usifikiri kwamba Mungu ameahirisha mpango wake kwako. Ni kwamba anakupitisha mahali ambapo amewategea adui zako wanaoendelea kukufuatilia. Amewategea adui zako wanaoendelea kukufuatilia. Kwa sababu ile bahari ya Shamu ilikuwa ni mtego wa jeshi la Farao. Ndio maana walipoingia tu jeshi la Farao, Mungu aliwagarikisha, kuonyesha kwamba wangepita kwenye njia hii ya shortcut, wasingepita kule ambako jeshi la Farao lingeangamizwa. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu, imani yako itiwe nguvu. Imani yako itiwe nguvu kwamba mahali unapopita haijalishi inaonekana kama vile kuna kuchelewa fulani, lakini ni mahali ambapo Mungu ameweka shabaha. Kuna watu amewalenga shabaha. Kuna watu amewalenga shabaha. Biblia inasema Mungu akalichungulia jeshi la Farao. Kuna watu ambao kuna jeshi la Farao ambao Mungu analichungulia. Baada ya hapo utaona we mwenyewe kwamba kumbe sikuchelewa kwa bahati mbaya. Chuo hiki kitakusaidia sana. Karibu sana sana sana. Nitafurahi nikikuona ukija kujiandikisha, maana tayari watu wameanza kusoma. Njoo uchukue kozi ya certificate, diploma, degree, masters mpaka doctorate kwa njia tu ya online, unasoma kwa njia ya WhatsApp ukiwa nchi yoyote. Karibu sana. Mungu akubariki. Namba yangu ni 0763359745 na kwa WhatsApp unaweza ukanipata kwa 075912 30 ngapi pale, unafika pale vizuri sana. Kwa hiyo Mungu akubariki, na hasa nitaiandika namba yangu ya WhatsApp hapo. Zaidi ya yote, kama unakumbuka ni kwamba wana wa Israeli wakati wanazungushwa kwenye njia ile, ilionekana kama vile wanatendewa kisicho haki, lakini kumbe Mungu alikuwa anawapeleka mahali ambapo watakuwa na uhakika kwamba hakuna adui tena wa kutoka Misri atakayeweza kuwafuatilia. Kwa hiyo hata wewe usihisi kama vile kwamba unacheleweshwa. Ni kwa sababu Mungu anajua kwamba wale wanaokufuatilia kwa ubaya wataingia kwenye 18, halafu utashangaa wewe mwenyewe. Wale unaowaona wakikufuatilia kwa ubaya hutawaona tena milele. Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishie siku ili uweze kutangaza fadhili za Bwana. Asanteni sana.